Hadi tamati. Muungano wa makanisa nchini NCCK na Baraza la Waislamu SUPKEM kwa ushirikiano na shirika la kupigania haki za kibinadamu KNCHR wamepongeza hatua ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga ya kuweka kando tofauti zao na kukumbatia amani iliyositisha maandamano humo nchini. Viongozi hao sasa wanalitaka bunge kuharakisha mchakato wa majadiliano na kuomba pande zote mbili kulegeza misimamo mikali ili kuwe na ufanisi wa majadiliano hayo. Henry Tende anatufungulia taarifa zetu.
Katika ujumbe wa pamoja katika jumba la ufungamano hapa jijini Nairobi, muungano wa makanisa nchini NCCK, baraza la Waislamu SUPKEM, shirika la kupigania haki za binadamu nchini KNCHR, muungano wa maaskofu Katoliki nchini wamewamiminia sifa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kwa kuweka kando tofauti zao na kuruhusu mazungumzo kutatua masuala muhimu nchini, wakisema hatua hii italeta amani nchini.
We, in this regard, commend His Excellency the President Dr. William Ruto and the leader of Azimio la Umoja, Right Honorable Odinga, for hearing the plea of Kenyans and sit to engage in consultations to resolve the political differences.
Aidha, viongozi hawa wametoa mwito kwa kamati teule ya bunge itakayoendeleza mjadala wa pamoja na kuiomba kuyapa kipaumbele masuala yanayotatiza nchi ikiwemo kuzorota kwa uchumi.
We believe that the agenda for the national consultations shall be premised on the long-standing issues affecting Kenyans, which include 1. Tackling poverty and inequality, as well as lowering the cost of living. B. Tackling unemployment and ensuring dignified livelihoods, particularly for the youth. 3. Consolidating national cohesion and unity and combating insecurity. And 4. Addressing transparency, accountability, and impunity.
Vilevile wamerai bunge kuwajumuisha washikadau husika katika majadiliano ya kutafuta mwelekeo wa nchi, haswa kwa suala tete la tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Let all consultations be open and in good faith, truth, because Kenyans deserve truth in all processes as citizens listen to each other.
Wakati huo huo, wamelaani vikali hatua ya polisi ya kumvamia Askofu David Kodia, mwenyekiti wa NCCK tawi la Kisumu, wakihoji uvamizi huo unakandamiza uhuru wa viongozi wa kidini wa kujieleza.
We believe that the police were seeking to arrest him because of his vocal statements on matters of social justice. We call on the president to assure Kenyans of the protection and freedom of all people, including religious leaders who speak out for the people.
Kabla ya Rais William Ruto na upinzani kukubali kusitisha tofauti zao, viongozi wa kidini wamekuwa mstari wa mbele kuongea na wawili hao wakitafuta mwafaka, juhudi zao zikizaa matunda wiki hii, wakati viongozi hao wakuu walikubaliana kufanya kazi kwa ushirikiano. Rais William Ruto ameondoka nchini hii leo kuelekea nchi jirani ya Rwanda kwa ziara rasmi ya siku mbili. Henry Tende, Look Up TV.